Najua tunafahamu kwamba Latifa ndiye chanzo cha haya yote ambayo yanatokea. Latifa ndiye chanzo cha Kelvin kupata kampuni. Latifa ndo chanzo cha familia ya Mr. Gamba kwenda mlama. Latifa ndo chanzo cha Dennis saizi kuwa kichwa kinawaka moto. Sasa kama na wewe ni mmoja kati ya wale watu ambao unamkubali sana Latifa, basi bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, lakini twende mwanzo mpaka mwisho ukapata kufahamu kwamba Latifa yuko wapi na kwa nini haonekani kwenye movie mpaka saa hizi. Na kama wewe ni mpenzi wa movie hii ya Penzi la Mtoto wa Boss na Dada wa Kazi, basi onyesha upendo kwa kusubscribe hapo chini, na mwishoni utaniachia comment yako kuhusiana na hiki kitu ambacho ninakwenda kukwambia. Sasa tulimuona Latifa ni kwamba alikuwa ni mwanamke fulani hivi ambaye ilifahamika kuwa ni mke wa Dennis na ana mtoto naye mmoja, lakini Latifa alikuwa na mipango yake binafsi kama ambavyo tulikuwa tunaona katika episode zilizopita, ni kwamba Latifa alikuwa na yeye anatamani sana kuja kuimiliki hii kampuni. Sijui ni kwa nini Latifa akaamua kutafuta namna ya amsaliti Dennis na kwenda kumsaidia Kelvin kwa kumrudishia mali zao, japo si kwa asilimia zote, lakini kiasi fulani amemrudishia mali Kelvin, na tayari Kelvin tunamuona yupo katika kampuni, lakini Latifa kwa muda huu hatumuoni, ni kama kuna mahali ametokomea huko kusikojulikana. Lakini ukweli ni kwamba Latifa anaumwa huko aliko, anaumwa na ndio maana akaamua kuigiza sini ya kwamba yeye amepotea na haeleweki yuko wapi, na anaonekana katika episodi za hivi karibuni ni kwamba hajaonekana kabisa, hatumuoni. La ukweli ni kwamba Latifa ilitakiwa mpaka sasa hivi awe tayari amesharudi katika kuigiza, lakini ni kwamba Latifa hajisikii vizuri, kuna tatizo la kiafya limemkuta. Basi tuendelee kumwombea mwigizaji mwenzetu na mwigizaji wetu ambao tulikuwa tunampenda sana, na ni mtu muhimu sana, ni kiungo muhimu sana ambacho hakitakiwi kuendelea kutokuonekana katika movie yetu hii ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi. Ukweli ni kwamba Latifa anaumwa na tuendelee kumwombea sana ili kusudi atakapokuja kuwa salama zaidi, atakapokuja kuwa na afya njema, aweze kurudi katika movie yetu na kuweza kuendelea kutuonyeshea kile kitu ambacho alikuwa amekianzisha na amekiishia njiani. Na najua mashabiki wetu mmekuwa mkifurahi sana, lakini pia mmekuwa mna shauku kubwa sana ya kumwona Latifa ni kitu gani ambacho atakuja kukionyesha baada ya kuwa amemtapeli Dennis, lakini pia baada ya kuwa amemrudishia Kelvin mali zake zote. Wengi sana mmekuwa mkifurahi na mkitamani sana kuja kuona Latifa ni kitu gani ambacho atakuja kukifanya katika episodi ambazo zinafuata. Nadhani hivi karibuni Latifa afya yake ikienda kuwa sawa, basi atarudi na kuja kuonyesha kile kitu ambacho anakuja kukiendeleza na malengo yake yote katika ile kampuni yatakuwa ni malengo gani? Je, anataka kuja kumgeuka pia Kelvin au kuna kitu anakitaka kwa Kelvin, au ni kwamba tayari ameshaanza kuwa na kumpenda Kelvin, anamtamani kimapenzi Kelvin, au kuna namna gani ambayo Latifa anataka kujionyesha katika hii kampuni? Sasa endelea kustay pamoja na sisi. Sasa hivi karibuni ni kwamba Latifa atakuja kuonekana katika episode zinazofuata na wote mtafahamu vizuri kwamba lengo la Latifa kumpatia hizi mali Kelvin zilikuwa ni nini. Sasa kama na wewe ni mmoja kati ya watu ambao mnamkubali sana Latifa na mnatamani Latifa apone haraka zaidi na aendelee kuja kuigiza pamoja nasi, basi bonyeza neno subscribe, lakini pia hakikisha unaniachia komenti yako hapo chini kuhusiana na kile kitu ambacho wewe unakidhani kwamba Latifa unadhani ni kwamba je, kutakuwa kuna kitu ambacho anakitaka kutoka kwa Kelvin, kwamba labda anampenda Kelvin au ni kwamba anataka tena kuja kumsaliti tena Kelvin ili kusudi kuchukua ile kampuni yeye kama yeye. Basi angusha komenti yako hapo chini, ni kitu gani ambacho wewe unakidhani kutoka kwa huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Lati. Lakini sapoti yako ni ya muhimu sana kwetu, tunathamini sana sapoti yako shabiki yetu, endelea kwa pamoja nasi. Wako mjengoni ni Neema Gabi, mpaka wakati mwingine, bye bye.